Nimemsikia juzi mheshimiwa wa viti maalum CHADEMA, Mheshimiwa Peneza mdogo wangu, akilaumu kwa wabunge waliohama CHADEMA kwenda CCM, na ameongea maneno mengi sana. Lakini mimi nikamshangaa wakati amehama Nyalandu CCM hawakulalamika, walimvalisha na mashada ya maua na wakashangilia kitendo alichokifanya Nyalandu cha kuhama CCM kwenda CHADEMA. Sisi tukakaa kimya, tukaona ni demokrasia. Vyama vya siasa unaingia kwa hiari na unatoka kwa hiari, lakini demokrasia ya mtu kutoka au kuingia. Alivyofanya Nyalandu ulikuwa sawa, lakini walivyofanya wale imekuwa tumewanunua. Mimi niwaulize tu, watuambie Nyalandu walinunuliwa kwa kiasi gani? Watuambie, watujulishe pesa hizo nunua Nyalandu tuzijue, na wenyewe watuambie kwamba wao ni watu wa kununuliwa nunuliwa tu, tujue kama wao ni watu wa kununuliwa nunuliwa tu. Ametuambia kwamba pesa zile za kufanya uchaguzi wa majimbo zingeweza kujenga zahanati, zingeweza kuleta maendeleo mengine. Lakini mimi watu wananishangaza. Mheshimiwa Rais tulivyomaliza uchaguzi alisema muda wa uchaguzi na siasa umekwisha, twendeni tukafanya maendeleo. Sitaki mikutano, sitaki maandamano. Twendeni majimboni tukalete maendeleo ya wananchi bila kujali itikadi ya vyama vyetu. Walitoka CHADEMA wakasema wameminywa demokrasia yao. Sio muda wa maendeleo, wanataka kuandamana na kuhutubia mikutano. Mheshimiwa Rais akakataa, anataka maendeleo kama slogan yake inavyosema ya hapa kazi tu. Lakini mimi niseme CHADEMA sio watu wa maendeleo, ni wanafiki. CHADEMA wameanza kupata ruzuku ya wabunge muda mrefu. Sijashuhudia CHADEMA wamekaa kwenye vikao vyao vya chama wakaamua kusema katika juhudi za Mheshimiwa Rais za kutengeneza madawati, kama sisi CHADEMA tunachangia milioni 100 ikatengeneze madawati ya watoto wetu leo waendelee kukaa baada ya kukaa chini. Sijawasikia CHADEMA na wana milioni ya ruzuku. Sijasikia CHADEMA wamechangia elimu bure kwenye ruzuku yao, wakakaa kama chama wakasema na sisi tuunge mkono watoto wao wanaosomeshwa bure na wakwetu wakasome bure. Sijawahi kuwasikia CHADEMA. Sijawahi kuwasikia CHADEMA wamefanya kitu chochote cha maendeleo. Lakini leo kwa sababu wabunge wa CHADEMA wamekuja CCM, inaonekana kwamba sisi tumewanunua, ila Nyalandu hatukumnunua. Lakini pia ikumbukwe tu kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kazi sana, hamna mtu asiyejua. Hamna mtu asiyejua kwamba leo watoto wetu wanasoma bure, hakuna mahouse girl huko vijijini. Ni jambo la kumpongeza rais. Mimi tulivyokuwa na kwenye ilani yetu tunavyosema elimu bure, nilikuwa najua labda rais atakaa miaka miwili mitatu wajipange, lakini ameingia immediate na kaanza elimu bure. Sio kitu kidogo kuwasomesha Watanzania tulivyo wengi wote bure mpaka form 4. Ni jambo la kumpongeza sana rais. Lakini pia Mheshimiwa Rais amefanya madawati. Mheshimiwa Rais ametuletea reli standard gauge. Leo tutatoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kwa dakika 45, mpaka Dodoma masaa 2. Mimi nakaa Tabora. Kwetu sisi ndo watu hasa tunaopenda treni. Siku 3 kufika Tabora, Mwanza mpaka siku 4 zinafika. Treni haijafika, leo itakuwa masaa 7. Lakini mtu anasema hajaona kitu kilichofanyika kwenye serikali. Hajamuona Mheshimiwa Rais anachokifanya. Ndio siku moja bungeni niwaambia mwacheni rais afanye kazi zake kama alivyojipangia. Tuache kummislead rais. Tuache kuongea vitu vya kijinga. Rais anasimamia rasilimali, anajitoa muhanga kwa ajili ya Watanzania. Ni kujitoa muhanga, kupambana na kasi ni kujitoa muhanga. Wale ni mabilionea, hamna mtu asiyojua. Wale ni mafia, wanajua robbing. Na walirobi sana. Mimi niwapeni tu mfano kwetu Nzega. Tulikuwa na wachimbaji wanaitwa Resolute, wanachimba pale Nzega. Ukiangalia mashimo unaweza ukalia machozi. Wameondoka. Hata ile huduma ya kulipa ile huduma ile inaitwa service levy, tunawadai bilioni 10. Niambie nani aliwaruhusu waondoke wakati wanadaiwa bilioni 10? Kwa nini waliruhusiwa kuondoka wakati wanadaiwa bilioni 10 za halmashauri ya Nzega, za maendeleo ya Nzega? Kwa sababu wamechimba madini kwenye mgodi wa Nzega. Sheria inasema watulipe service levy, hawakutulipa. Nani aliwapa idhini ya kuondoka nchini? Je, ingekuwa wakati wa Rais Magufuli wangeondoka bila kulipa hizo bilioni 10? Si wangetulipa? Lakini leo rais anapambana na hao watu. Hatujui alienda kumwambia nini asipambane nao, atampa nini, wamemwahidi nini. Vyote akavikataa, akaweka maslahi mbele ya Tanzania. Lakini leo watu wanamuona rais hafai. Wanamuona rais anafanya vitu vya ajabu, mara anaminya demokrasia. Mimi napata shida sana. Mimi niwaambie tu CHADEMA wameacha misingi yao iliyokuwa inatangazwa na Dr. Slaa, hilo ndio kubwa. Na hao wabunge walioingia wengi walijua misingi ya kwenda kupambana na mafisadi, misingi ya kuzuia rushwa, wameiacha. Leo Lowassa alipataje nafasi ya kugombea urais CHADEMA? Alipata wapi? Alipitiwa na vikao gani vya CHADEMA? Ni rushwa alitoka viongozi wa CHADEMA. Sasa watu wakija kuona rais wa CCM aliyochaguliwa anapambana na rushwa, anapambana na ufisadi, ameanzisha mahakama za kifisadi zinafanya kazi. Tumeshuhudia watu ambao hatukuwahi kushuhudia kama watafika jela au watafika polisi. Tulijua jela ya kwetu sisi tuna watoto wetu, lakini nao pia wamefika, haki imetendeka. Kwa hiyo watu wakaona kwamba hapana, turudi Turudi kwenye chama ambacho sasa kinaleta maendeleo, kinafanya kazi kwa uwazi. Rais anayekemea rushwa kwa vitendo tunaona, anayepambana na ufisadi kwa vitendo, anayepambana na vita kubwa ya kiuchumi tunamuona. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mimi niseme hivi, CHADEMA wamechelewa. Wamechelewa. Na mimi nimseme Mheshimiwa Peneza, nisimlaumu sana. Ametoka kwenye chama ambacho hakina demokrasia. Anaona ajabu mtu kuamua kuacha siasa. Labda ni ugeni wake wa ubunge au ugeni wake wa siasa, siwezi kuelewa. Hajui kama mtu anaingia kwa hiari na kutoka kwa hiari. Kwa sababu kwenye chama chao hakuna demokrasia. Mwenyekiti ni yule yule tu kila siku. Sisi kesho kutwa tuna mkutano mkuu hapa wa kumpigia kura mheshimiwa mwenyekiti wetu. Wao hawana, na ukijitokeza kugombea utafukuzwa, ukihoji utafukuzwa. Kwani Zitto alifukuzwa kwa nini? Kwani Kafulila alifukuzwa kwa nini? Kwa sababu walihoji. Kama wao wana demokrasia, kwa nini wanafanya hivyo kwenye ndani ya vyama vyao? Lakini sisi tunahoji, sisi tunauliza, sisi tunakaa kwenye vikao vyetu tunaongea kama kawaida. Kwa mimi niseme tu hivi, demokrasia CHADEMA ndiyo hawana, na ndio maana wameshangaa watu kutoka kuhama. Ila kwa Nyalandu hawakushangaa. Ila mwisho tu nimalizie kwamba Mheshimiwa Rais kazi anayoifanya ni kubwa, Watanzania wengi sana wanamuunga mkono. Na sisi tutaendelea kumsemea na kusema. Binafsi mimi nasema popote kwamba rais anafanya kazi kubwa sana. Yaani wasije wakapotosha Watanzania wakaongea vitu vya ajabu kwa ajili ya kuwapotosha Watanzania. Kwamba eti hela zile za uchaguzi zingejenga zahanati. Wao kama CHADEMA walitoa lini hela ruzuku zao za mabilioni wanazozipata? Na kila siku wanapata hati chafu na hati yenye mashaka. CHADEMA haijawahi kupata hati safi. Kama wanabisha watoke hadharani waseme kwamba mwaka huu tulipata hati safi, mwaka huu tulipata hati safi. Hawajawahi kupata hati safi, wanapata hati chafu kila siku. Kwa hiyo mimi naomba niseme tu, waache kuwadanganya Watanzania, waache kufanya propaganda za kijinga na waache kutafuta kiki. Mimi nimwambie mdogo wangu Peneza, amesema chaguzi za mara kwa mara zinamaliza hela ya maendeleo. Wakati yeye sio mwana maendeleo. Lakini mimi nimshauri ni mbunge. Sheria hizi za chaguzi mara kwa mara tumezitunga ndani ya bunge letu la Jamhuri ya Tanzania. Mimi ni muombe popote anaponisikia au viongozi wake waje na hoja binafsi bungeni. Sisi tutaunga mkono ya kusema kwamba hatutaki uchaguzi mpaka baada ya miaka 10. Rais Magufuli akae miaka 10, wabunge wakae miaka 10, madiwani wakae miaka 10, wenye viti wa mtaa wakae miaka 10 ili tulete maendeleo. Waje na hiyo hoja binafsi. Mimi binafsi tawashawishi wabunge wa CCM tuunge mkono, kwa sababu mimi naamini Rais Magufuli kama miaka 20 jamani, tutakuwa tukiumwa tunabonyeza tu kitufe pale ndani kwako, ambulance inakufuata. Mimi ninavyoamini. Naamini ukiibiwa utakuwa unapiga kisimu kimoja tu, polisi wameshafika pale, majambazi wakiingia. Naamini Rais Magufuli akikaa miaka 20 pale, wao ndio wanakuwa na mawenge mawenge. Kwa hiyo wao walete hoja binafsi bungeni, waseme rais huyu tunamtaka endelee miaka 10 na wabunge na madiwani, sisi tutawaunga mkono kama alivyosema Mheshimiwa Peneza, ili hela tuzipeleke kwenye uchaguzi, kuwe hakuna demokrasia, tukae tu tufuate wanavyotaka wao.
Mimi naitwa Catherine Magige, ni mbunge wa viti maalum CCM kutoka mkoa wa Arusha. Kwanza kabisa mbunge mwenzangu kutoka chama cha upinzani Peneza amenishangaza sana. Nahisi kama amechanganyikiwa. Wote tunatambua, Watanzania wote wanatambua kazi kubwa anayofanya rais wetu Magufuli. Tena namuonea huruma, anaweza akapigwa mawe na wananchi huko, kwa sababu Magufuli anafanya kazi kubwa sana. Nashangaa anakuja anaongea vitu vya ajabu huku wenyewe walimchukua Nyalandu, CCM tulikubali wala hatukuwa na tatizo lolote. Lakini sisi hawa wabunge wao kuondoka tu kuja CCM wamechanganyikiwa. Sasa mimi nataka niwaambie kuwa hiyo ni bado ndo wameanza tu kuja, na wengi wako njiani wanakuja, na yote hayo ni kwa ajili ya kazi kubwa anayofanya rais wetu Magufuli. Hata ambaye hana macho anaona, ambaye asikia anasikia. Kwa kweli Magufuli anafanya kazi kubwa sana na bado itawasumbua sana. Yaani kwa ufupi, upinzani unakufa katika nchi yetu, tutausahau kabisa.